Hey. Sawa sawa. Nilikuwa huku niko kwa nani? Hii barabara namna gani? Nimesikia munene. Sawa sawa. Ati namna gani? Sikusikia vizuri wakaza eludia ingine. Sawa. Wewe leta simu. Sasa simu. Yeah. Sasa inamwambia nini munene? Hivi kweli kumbe watu wanakuanga. Nilikuwa naelekea wapi? Hapa nasikia kama akili yote imeluga, sijui kichwa iko namna gani. Kumbe kuna mtu anaweza kufanya kitu hata akili ya mtu ikakorofika kabisa. Hivi kweli, na nilikuwa nazungumza na munene sijamaliza. Hivi kweli mtu anaweza kuchukua simu yangu kabisa? Ah, hakuna. Hakuna. Wacha niende kwa my friend. Kwa kweli. Hivi kwa kweli kuna binadamu mwingine anaweza kakaa hata usijue ni nini. Hivi kweli mtu anaweza kwapua simu yangu kabisa na kwapua kabisa kweli? Kweli? Ah, hakuna. Hakuna. Sasa kwenye venye nilikuwa ninazungumza na munene, na munene amenielekeza, sijajua alikuwa naelekeza nini, mtu anakwapua. Sasa hii sijui nianzie wapi na nielekee wapi. Hii kweli inaitwa Karibu Tanzania. Hii ni Karibu Tanzania. Na unaweza fanya mtu kitu mbaya, alafu mtu mwingine asijue ni kwa sababu gani amefanyiwa kitu mbaya. Hakuna, hakuna. Ila nitafanya venye ninaweza ili nikomeshe Tanzania, kila mtu ajue kwamba makosa si ya mtu mmoja. Haki ya Mungu kabisa. Si kila mtu anayefanyiwa mabaya anakuwa ni mbaya, bali mtu analipiza ubaya kwa kile kibaya alichofanya. Hakuna, hakuna, siwezi kubali. Sina mweleza nani, nimeanzia wapi? Hakuna hiyo kitu nimekataa. Nitajua kenye nitafanya ili kila mtu ajue si hajafanya kweli.
E Mungu wangu, Mungu wangu nilikosea wapi? Singepitia maisha magumu haya ya dunia. Nateseka, nateseka, tafadhali ningezaliwa mwanamke, singekuwa nateseka hivi. Kazi yangu ni kuibaiba watu. Leo nimekutana na mshamba ananifanya hivi. Mungu wangu, Mungu wangu nimekosea wapi Mungu wangu? Nakuja kuiba vitu kama hivi, vinanipatia shida, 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 shida. E Mungu wangu, afadhali hata ningezaliwa msichana, Mungu wangu, singeteseka hivi. Dunia imenitesa, imenitesa. Mshamba sana anakuja kunifanyia namna hii. Mbona nateseka hivi Mungu wangu? Mungu wangu nisamee. Nitaenda hata kanisani, nitaacha wizi, nitaacha wizi. Nakaa kama nimechanganyikiwa, nasikia kama vitu vinanigonga gonga kwa kichwa. Kweli mshamba, Mungu wangu, mshamba nisamee. Iba kitu kama hichi kinanitesa, kinanitesa, kinanitesa hivi. Mungu wangu, fadhali hata ningeenda kanisani Mungu nijifunze neno lako. Kazi ya kuiba iba mimi kuanzia leo siibi. Sehemu shamba imefikia na niroga hivi. Mungu wangu, singejua, ningelijua singeenda kumwibia ule mzee. Mimi mwenyewe nikijaribu kuuza sipati mteja. Nikipatia mtu, mtu anakimbia. Mungu wangu, nimekosea nini? Sitawairudia kweli maisha ya dunia haya. Hichi kitu hichi kinanitesa hichi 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 hichi.
Kaka, mbona unakaa hapa muda mwingi na kuona tu masaa unaendelea?
Kaa hapa nikueleze.
Mbona unakaa hapa muda mwingi hivyo? Shida ni nini?
Dada samahani, mimi ni mwizi.
Mwezi?
Niliiba simu inanitesa.
Simu yenyewe kaka.
Ndio hii hapa.
Nikushauri kitu kimoja kaka.
Nishauri dadangu.
Usiwahi rudia kuibia mtu simu, nakwambia. Chukua hiyo simu kamrudishie mwenye ulimwibia. Alafu siku hizi vitu za watu haziibiwi, sawa?
Sawa tu dadangu.
Sasa hiyo mzee ananitesa, yaani amenitesa vibaya sana. Si hata imani sina, natembea njiani najiongelesha tu. Ndio nimeamua nikaa hapa. Nione kama nitakuwa sawa.
Na ukimwona huyo mtu utamfahamu?
Naweza mkumbuka tu vizuri. Ila nimemtafuta, nimepita kila chocho simpati. Ndio maana hata nimekaa hapa.
Kakaangu, acha basi mimi nikupe pole. Kikubwa tu ukimpata, huyo ndo atakuwa msaada wako kwako.
Sawa, asante sana.
Kwaheri.